قال الرسول
صلى الله عليه وسلم.
جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. متفق عليه.
قال الرسول
صلى الله عليه وسلم.
جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. متفق عليه. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Qur'ani hiyo iwe kwa tafsiri ya uelewa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kauli hiyo ya Mtume iwe kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo tutakapokuwa muhadhiri yeyote atakapozungumza, amesikia hadithi imesemwa, yule msemaji akasema na hadithi hii imamu fulani amesema hivi, alafu mwingine akasema mashehe zenu, mashehe zenu. Sasa watu wema ambao tuliokusudia mseme mmekuwaje hivi? Si baadaye tukachanganyana. Kwa hiyo ilikuwa tu tahadhari. Tafsiri ya hadithi hatutaweza kuitafsiri sisi, chini ya tarjama. Watakayeweza kutafsiri ni maswahaba au watu wema waliopita kabla yetu. Kwa hiyo ilikuwa tu tahadhari mashehe.
Ila ninachotaka nikukumbushe kwamba umezungumzia swala la istithnai almuttasil. Ukisema istithnai almuttasil, maana yake imekuja jumla alafu ikaja chombo cha kuvua. Sasa kukataa hadithi hii kwamba istithnai hamna, wakati unaona neno illa na illa min adati istithnai, na ukisikia istithnau muttasila, maana yake kama fahamu ni kwamba chombo cha kuvulia kimeungana na sentensi ya nyuma iliyoeleza jambo. Kwa hiyo aya uliyosoma wal asri innal insana lafi khusri, aliposema Mwenyezi Mungu innal insana, tafsiri yake inna kulla insana, kwa sababu kuna alifu na lamu istighraki iliyoingia hapo, ikaja illa alladhina, imevua umumi ya nyuma. Sasa alfadhul umumi si tu hiyo uliyosema wewe alifu na lamu istighraki, hata kullu am na maneno mengine kama vile jamii. Ukisoma hii hadithi utakuta kulluhum fi nnari, wote wale ambao makundi mengine wote watakuwa motoni, alafu ikaja istithnai ikaungana, wala haijachelewa, illa millata wahida, haijachelewa. Masahaba wakawa hawajaelewa millata wahida ni mila gani. Mtume akasema man amila ma ana alaihi wa ashabi, kundi hilo moja la litakalokwenda peponi ni lile ambalo litafanya mambo ambayo mimi ninafanya na masahaba zangu. Shehe akakukumbusha ya kwamba nyinyi hamumo kwa sababu hamufanyi mambo ambayo mtume anafanya na masahaba yake. Moja, kudai utume unaendelea wakati Qur'an inasema Muhammad ni mtume wa mwisho, na unasema hajasoma hadithi wakati amekusomea hadithi ambayo amekueleza hii hadithi imetoka kwa huyu sahaba, akakutajia sahaba mwenyewe, na pia baada ya hapo hadithi akakueleza inavyosema, kisha akaisherehesha. Sasa unaikataa hii hadithi, labda wewe tuambie kwamba hiyo sio hadithi, lakini swala la itisali sijui nini istithnai muttasil hapa ipo na hakuna shaka, na ittasil maana yake ni kuungana, ittasala yattasilu ittisal muttasil, imeungana inaungana. Sasa aliposema mtume kulluhum finnari, hajachelewa akasema illa millata wahida. Sasa istithnai utasemaje kwamba sio muttasil? Kwa hiyo hoja hiyo hapa haipo, bali tunachokisema Shehe amenukuu hadithi kwamba nyie ni katika mlio kufuru. Miongoni mwa sababu ya yeye kusema hivyo, kwa sababu nyinyi mnaamini vitu ambavyo Qur'ani vinaenda tofauti, mojawapo utume kuendelea. Sasa ninyi mseme kwamba kwa itikadi sisi kuendelea utume ndio Uislamu. Mtu aliyesema utume umeendelea Muhammad sio mwisho, huyu Muislamu huyo, kwa hoja kadha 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 kadha.
Au sisi sio katika hao, sisi tunafuata kitabu na sunna kwa sababu tunaamini Muhammad ni mtume wa mwisho. Hayo ndio ukielewa, sio ukatae hadithi, mkatae akwali ulama. Sasa kukataa akwali ulama ni kuvunja heshima kwa wasomi, wakati wewe mwenyewe ni msomi na upo hapo na tunakusikiliza. Namaliza maneno yangu kwa kusema hivi, mimi tunasema hivi, Ahmadiyya Kadiani, kwa itikadi yenu utume unaendelea na kufa kwa Isa na itikadi zingine mmekufuru. Na hili pia hatusemi mdomo mchungu. Ukisoma katika kitabu Al-Firaq wal Adyani ukurasa nambari 67 unasema hivi: Ajma'atul ummatul islamiyya, wamekubaliana Waislamu wote, umma wote wa Kiislamu wamekubaliana ala anna ittiba'i al-Qadianiyya kafaratu, wale ambao wanafuata itikadi ya Ahmadiyya Kadiani wamekufuru. Kharijuna anil islami, wametoka kabisa katika Uislamu, hawamo, si Waislamu. Wasadarat bihadha alfatwa kathratu min alulama alalim alislam, na maelezo haya yametoka kwa wanazuoni wengi wa Kiislamu akiwemo Fauzani, akiwemo Uthaymeen ambao ndio waandishi wa kitabu. Sasa wao wanatuambia wataalamu kwamba nyinyi ni katika wale ambao wamekufuru. Kwa hiyo tukathibitisha kwamba kumbe hawa ndio wale ambao hata kwenye maelezo yetu huku tumeeleza, Sheikh ameeleza kwamba hawa ni wale watu ambao wamekufuru. Kwa hiyo msituharibie Uislamu wetu jamani, tafadhali tafadhali mtangaze kwamba bwana sisi kweli tumekufuru kwa sababu tunakubali tume inaendelea, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labda nitumie fursa hii kurudisha msingi wa mada yetu. Msingi wa mada, wadai wa upande wa pili wamesema kwamba Waahmadiyya si Waislamu. Kiu ya Waahmadiyya ni kuthibitishiwa kwa mujibu wa dalili wanakuwaje si Waislamu. Lakini cha kustaajabisha, imetoka hadithi ya Bwana Mtume ambapo katika matini ya ile hadithi au hakuna kauli inayosema Waahmadiyya si Waislamu. Hadithi inasema la ya'tiyana ala ummati ma ala bani Israil had wa na'l bin na'l hatta in kana inna min bani Israil man ata umaru ala niyyati lakana fi ummati man yasnau dhalika wa inna min bani Israil tafarraqtu fintain wa sabina milla wa taftariqu ummati ala 73 milla kulluhum fi nari illa millatan wahida. Katika matini hii ya hadithi hii hakuna kauli inayosema Waahmadiyya si Waislamu, lakini kwa bahati mbaya zikaja mitazamo ya mashehe na ikasema kwamba hatuwezi kuacha mashehe. Sisi tunaelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, kwamba mtii Mwenyezi Mungu na mtii mtume na wale wenye mamlaka kati yenu. Fa in tanaza'tu fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, na mkipata ikhtilafu ya jambo lolote basi lipelekeni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Baina yenu na baina yetu tuna ikhtilafu ya mtazamo katika hili. Tulitaraji tupate hadithi ya Bwana Mtume ima aya ya Mwenyezi Mungu itakayosema Waahmadiyya si Waislamu, lakini nadhani tumegundua ni kusema kama vile ambavyo Kasuku asemavyo, lakini mpaka sasa hakuna ushahidi wa kimaandiko unaothibitisha kwamba Waahmadiyya si Waislamu. Tunaridhika kwa hilo kwa sababu watu wamejifunza kwamba wenzetu wana desturi ya kutuhumu mambo ambayo kimsingi hawana ushahidi nayo, na ndio maana mpaka sasa haijatoka hadithi. Kwa hivyo tunahitaji ya kwamba mhadhiri wa upande wa pili atakapokuja hapa basi athibitishe japo kwa aya, kama aya ana hata hadithi dhaifu itakayothibitisha kwamba Waahmadiyya si Waislamu. Hii habari ya kuendelea kwa utume tunajua ni jambo dogo tu. Shida ni kwamba labda kabla ya kumaliza masomo kwa ustadhi wako kukuonesha hiyo aya kuendelea kwa utume, basi ukakosa hiyo bahati ya kuoneshwa hiyo aya, Nadhani hapo utafundishwa, lakini hoja ya msingi kwanza ithibitishwe wapi Waahmadiyya si Waislamu. Habari ya utume ni mada nyingine. Mkituambia kwamba hili mmeshindwa, habari ya utume ni jambo dogo tu inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nijazie tu mazungumzo aliyotoa ustazi wetu, labda tujaribu kufafanua hata hiyo hadithi iliyotolewa upande wa pili. Ima kama wataendelea kuichunguza, kuna jambo inawaeleza. Hadithi inasema la yaatiana ala ummati ma ata ala bani Israil, kwamba kitawafikia umati wangu kile kilichowafikia wana wa Israeli. Inna bani Israil, hakika wana wa Israeli, tafarakta, walifarakana, ala thinataini wa sabina mila, juu ya makundi 72, wataftariku ummat, na umati wangu utafarakana, ala 73 mila, juu ya makundi 73, kuluhum finnari, yote yatakwenda motoni, ila milati wahida, isipokuwa kundi moja. Wao wanapokaa na sisi hapa wamesema mjadala huu moja ya sharti ni kutumia Qur'an tukufu na hadithi za Mtume, lakini huku hawa naye wataka watumie Qur'an tukufu na hadithi za Mtume akiwaita makafiri. Hapo huwezi kushangaa kitu. Kafiri kama hawajajua maana ni mtu aliyemkataa Mungu na mtume wake, ndio anaitwa kafiri. Lakini kile kitendo cha kwamba anawataka wao watumie Qur'an tukufu na hadithi za Mtume, wanayo imani kwamba hawa Qur'ani wanaikubali na wanayo imani kwamba mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu hao wanamkubali, na ndio maana wanataka waongee na Waahmadiyya kupitia Qur'an tukufu na hadithi ya Mtume. Watu wanaotumia vitabu hivi hivi kweli ni makafiri? Hata nyinyi mnaosikia wamekataa nini? Neno kafara maana yake kukataa, tafsiri nyingine ni kufunika. Maana yake wanafunika ukweli wakadhihirisha uongo. Sasa Waahmadiyya wanapodai kwamba waambiwe ukafiri wao unatokea wapi, ukafiri huo wanaujua kwamba ni kumkataa Mungu na Mtume. Watu waliomkataa Mungu na Mtume ungewalazimisha watumie Qur'an tukufu na hadithi hiyo moja. Lakini nimesema hiyo hadithi ina kitu inakueleza. Waahmadiyya wanaswali swala tano, wanatumia Qur'an tukufu, wanafunga Ramadhani, wanafanya vitu vyote vya dini tukufu ya Kiislamu. Hata mwenyekiti wa upande wa pili amesema wenzetu wameshatoka upande wa pili, maana yake wameshajunuu sala, wanajua anayeswali dini anayeswali swala za Kiislamu ni nani? Si Muislamu. Bali hadithi inafahamisha tu kwamba hilo kundi linaloelezwa kwamba moja litakwenda peponi ndio linaeleweka hapa hapa. Leo watu wanapingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema makundi yatakuwa 73, ila 72 yatakwenda motoni, ila kundi moja litakwenda peponi. Wao wamejikusanya makundi yote kwamba sisi tuko sahihi, lakini Waahmadiyya ni makafiri. Hapo hamjapata njia ya kuelekea, hamjapata njia ya kwenda. Kwa nini sisi Waahmadiyya hawakutuwekea walau kundi la pili? Wakasema walau haya makundi matatu sio ya Kiislamu, ila hawa ni makafiri. Wakalichagua kundi moja tu. Wao 72 wanasema sisi ni Waislamu sahihi. Hawa wanamkubali Mtume, hawa wanapingana naye. Mtume anasema makundi 72 yataenda motoni, ila kundi moja. Wao wamelichagua kundi linaloswali swala tano, linatumia Qur'ani, linakwenda hija, linafanya mambo yote, linakubali shahada, na hapa wanatusikia tunapozungumza kwamba hawa ni Waislamu wenzetu. Wao wanasema hawa ni makafiri. Sasa unatakiwa ukajinong'onezee kichwani kwamba hivi watu hao kuwaita makafiri ni kweli, au hili kundi ndio lile lililoelezwa na Mtume kwamba litatokea kundi moja? Sasa nataka nieleze hiyo imani uliyoikabidhi hapa kwamba wakisema hivyo wao ndio wanakuwa makafiri. Wa kwanza Wayahudi. Wayahudi imani yao wanasema utume unaishia kwa Musa, Torati 34:10. Wakafuata Manaswara. Manaswara wakasema Isa ibn Maryam na Alfa na Omega, yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Ufunuo wa kwanza 17. Mmefuata nyinyi mnayesema utume umeishia kwa Muhammadi. Lakini hawa wote wenye imani hizi wana imani ya kuja mtu.
Wayahudi wale wanasema Musa wa mwisho, lakini Elia yuko juu atarudi tena, auendelei kwa wao. Wamefuata wa Isa ibn Maryam, wanasema yeye ni wa mwisho, lakini huyo Isa yuko juu na atarudi tena, utume huu hauendelei. Na hao wanaosema mkiwauliza Nabii Isa atakuja, anasema yeye hauendelei. Huyo Nabii Isa akija atakuwa nani? Sasa sisi tumeshajua tu kwamba huu ni mtihani, tuachie hapo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kumalizia au kukazia hizo nukta, niseme jambo moja. Tuache tabia, hasa watu wanaoonekana kwamba wamesoma kidogo, tabia ya kuwa wepesi wa kutamka mambo tusiyoweza kuyathibitisha si tabia nzuri na si tabia ya kisomi. Na hii imedhihirika hapa, mtu anakuwa mwepesi wa kuongea makafiri hawa, makafiri hawa. Ameambiwa jambo rahisi, atoe aya au hadithi tu inayotaja Waahmadiyya kwamba sio Waislamu. Usiku utaingia hapa, usiku utaingia hapa, ngoma za Kimakonde zitachezwa hapa, za Kindengereko zitachezwa hapa, hakuna ushahidi utakaopatikana. Labda tuwasaidie jamaa zetu kitu kimoja. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatuambia Muislamu ni nani. Sasa Waislamu au watu mnaosikiliza mtaamua mkweli Mtume sallallahu alaihi wasallam au wakweli hawa mashehe, kwa sababu wao inaonekana wana dhana yao nyingine juu ya Muislamu ni nani. Muislamu ni yule wanayemuona wao kuwa ndio Muislamu, ndio kwao Muislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika pointi ya kwanza ni katika kitabu cha Bukhari, hadithi ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu istaqbalul qibla. Hadithi inasema man yusallu salatana wa yaqbal qiblatana wa yakulu dhabihana fahuwa fadhalika almuslim, kwamba mtu ambaye anasali sala yetu, yani sala kama ile anayosali Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sala ya Waislamu, na anaelekea kibla yetu, yani msikiti wake umeelekea kibla ile ambayo misikiti mingine ya Waislamu imeelekea, na anakula dhabihu yetu kama dhabihu ile ambayo inachinjwa wakati wa Eid al-Adha, anakula, huyo ndio Muislamu. Wadhalika dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi, huyo ni dhamana ya Allah na dhamana ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anasema fala tukfuru fi dhimmatillahi wa rasulihi, wala msizidhuru dhima za Allah, yani hiyo dhamana ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waahmadiyya wanasali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waahmadiyya wanakula dhabihu kama alivyokula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misikiti ya Waahmadiyya yote inaelekea kibla ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kipimo hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasema ndio kipimo cha Muislamu. Mtu anayefanya hivyo ni Muislamu. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza juu ya Muislamu ni nani. Lakini pointi ya pili, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, mtaona sisi hatutii maneno ya mashehe, tunao sisi mashehe pia maulama, lakini hatuwataji kwa sababu hapa tunazungumzia ikhtilafu, na ikhtilafu dawa yake ni hadithi na Qur'ani, tunazirudisha kwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunarudia kwenye hadithi za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alipata madaraka, akawa kiongozi wa mji na akaamuru sensa. Hadithi hii inapatikana katika Sahihi Muslim, babu kitabat imani nas. Ni hadithi sahihi ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma vijana kwenda kuandika idadi ya watu, akawaambia uktubuli man talaffadha bilislam minan nas, niandikieni jina la kila anayejiita Muislamu katika watu. Hakusema aliyekuwa salafi, hakusema aliyefuga ndevu nyingi, hakusema aliyekata suruali yake.
Amesema uktubuli man talaffadha bilislam, mtu anayejiita Muislamu niandikieni jina lake. Hii ndio utambuzi na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomtambua Muislamu. Leo hii Waislamu Waahmadiyya wanajiita Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu uktubu li man talaffadha bilislam min annas, niandikieni anayejiita Muislamu katika watu. Waahmadiyya wanajiita Waislamu. Kuna mashekhe hapa Mdungwe wana kipimo chao cha Waislamu na sio kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka watakuwa na mtume wao mwingine na sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kipimo chake ndio hiki. Hawa na vipimo vya mashekhe wao ambavyo vinapingana na vipimo alivyovitoa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hiyo haitoshi, Usama ibn Zaid, sahaba maarufu sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika vita moja walikwenda kupambana katika eneo wanaloishi kabila la Juhaina, akapambana na mtu yule akasema la ilaha illa Allah, lakini Usama bin Zaid akamkata kichwa, akajitamba hilo mbele ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akataltahu wakala la ilaha illa Allah, umemuua wakati amesema la ilaha illa Allah. Yule akasema hapana, yule alisema vile kwa hofu ya silaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hal shaqaqta qalbahu, je, ulifungua wewe moyo wake ukajua kwamba anasema hivyo juu ya hofu ya silaha? Kisha akarudia maneno yale, akataltahu wakala la ilaha illa Allah, akataltahu wakala la ilaha illa Allah. Hata anasema Usama ibn Zaid alihofu kwamba huenda dakika zimeisha, sio basi inshallah, lakini nadhani ujumbe umefika.